Tunachukulia mfano kwa mataifa yapi jirani ambayo
Hata Kenya sasa hivi wamerudi, wamekuwa passive kwa sababu kitendo cha Raila Odinga kusapotiwa kugombea na Ruto, tayari biashara yake movie imeisha.
kwa hiyo
Hawezi tena kuwa na active politics dhidi ya watu ambao anashindana nao.
labda wataibuka watu wapinzani wengine viongozi.
Hawawezi, hawawezi. Agenda ni the Africa we want iwe na stable governance.
Na ndio maana hiyo ajenda ya African We Want, ndio maana Odinga sijajua kama anaweza akarudi tena huku.
Yes. Hata kama akirudi, tunataka stable governance.
Okay.
Wewe mzee, kwani unataka nini? Unataka kula? Kula.
Kula kula, tulia,
Tulia. Kula si tumekupa, tulia.
katulizwa
Kwani wapinzani wanataka nini? Wanataka kula. Where do you think kwamba wapinzani nchi hii wanataka kweli kuleta mabadiliko nchi hii?
kwa wananchi, sidhani.
Hakuna. Mimi niisha kuambia wapinzani nchi hii wangekuwa wanataka kuleta mabadiliko, wangeanza na mabadiliko ya mashabiki wao na wachama wao. Wawape miradi, wawape vitu vya kufanya. Mimi haiwezekani wewe ni chama unataka kwenda Ikulu alafu baadaye unanichangisha mimi nikupeleke Ikulu. How comes? Mimi huwa nashangaa kuona watu wetu wanachanga eti kusupport vyama vyao. Unachanga kwa ajili gani?
Tone tone.
Unachanga ili iweje?
Naona kuna
Na je, una audit michango unayotoa? Unaoneshwa michango yako imekuwa audited? Unapewa in public?
mimi nadhani wanatoa wanachama wanatoa kwa sababu emotionally na wanadai mapenzi ya chama.
Watu hawana akili. Watu hawana akili. Mimi nakwambia nchi zetu za Kiafrika tunatakiwa tutoke kwenye utumwa tuliopewa na mkoloni. Umeona? Inatakiwa tutoke kwenye utumwa tuliopewa na mkoloni sisi. Twende sasa kwenye uelewa wetu.
Wakati China inajipanga kuwa na vision na mission za miaka 1000, sisi tunakomaa na vitu vidogo vidogo.
Yes. Tunakomaa na vitu vidogo vidogo, kubadilishana madaraka. Hiyo ndio kitu sisi tunapambania, kubadilishana madaraka, na wewe uingie ule, na wewe uingie ule, na wewe uingie ule. Kwa sababu hata chama kilichopo madarakani kisipokuwa makini, kuna siku this country ita collapse. Kwa sababu watu wengi wanajua wanaenda kwenye chama hicho ili waingie wapate nafasi ya kula. Mtu anajua nikienda CCM labda nikagombea ubunge nitapata, kwa sababu nitapata backup ya chama. Umeona? Kwa hiyo kuna time watachagua mafala wapate nafasi, alafu chama nani collapse.
Na inavyoonekana
Kwa sababu tunakoelekea ni kwamba hata watu wasio na akili timamu wanaingia kwenye mfumo wa chama ili wapate nafasi.
kwenye chama na wao viongozi.
Wengi wawe viongozi.
Kwa hiyo siku tutapata rais fala mmoja tu.
Tutapata mafala wengi tu. Tutapata mafala wengi kwa sababu ndio mfumo umeruhusu.
Okay.
Tutapata mafala wengi. Watu wanadhani kuzungumza sana ndio kuwa na uweledi wa kuongoza taifa. Hapana. Lazima hata hao walioko madarakani waangalie wanawezaje kutengeneza watu smart. Na nadhani hawana watu smart. Kwa sababu haiwezekani mzee kama nani, mzee kama Wasira na miaka 80 unampa nafasi kama ile, inaonyesha kuna lack ya watu, inaonyesha kuna upungufu wa potential people kama yeye wa umri mdogo.
Kwa vijana hawapo. Okay, hawapo.
Na wapo. Kwa hiyo inakuonyesha tu kote ni tia maji tia maji, mambo yetu ni unga unga mwana.
Kwa hiyo kwa psychologically hiyo inakuonyesha kabisa chama hakina vijana.
Inaonyesha sio hakuna vijana wenye weledi kama yule mzee. Hawapo, maana wangekuwepo wangeteuliwa wao. Kwa nini ateuliwe yeye mtu wa miaka 80 anaenda kusinzia kwenye mkutano?
Wangeteuliwa pale.
Sina shida na kusinzia kwake. Maana sio vibaya kuwa na nap rest. Sio vibaya. Kupumzika mara moja moja sio mbaya.
Na kutokana na umri. Umri kweli kwa nini hawapo?
Lakini sasa kwa nini inaonyesha hamna vijana wenye weledi kama yeye, yani wenye uwezo huo, vijana jeuri alikuwa anasema Nyerere, inaonekana hawapo, wapo mapapeti na ndio walipo wengi. Umeona? Kwa sababu vijana jeuri nchi zetu za Kiafrika siku hizi hawatakiwi, wanatakiwa vijana ambao wameshikwa uvungu, mapapeti.
Wamepigwa vungu huko na
Vijana petipeti, vijana petipeti.
wameshikwa vungu kama Yakobo alivyokamatwa.
Kama Yakobo. Vijana labda huko CCM nao vijana wameshikwa uvungu. Kwa hiyo ni vijana petipeti tu.
I see.
Na huku upinzani nao ni wanaharakati ambao wanafanya harakati ambazo hawajui kwa nini wanafanya harakati. Yaani wanafanya kitu ambacho hawakijui. Wenyewe kazi yao ni kubishana na CCM. Hatutakiwi kubishana na watu ambao unataka kuwatoa. Swali, uwe na plani. Umeona? Issue sio kureact na kitu unachotaka kukitoa. Swali, una plani cha kufanya kitu hicho kikatoka softly?
Una plani? Una plani?
Yes. Watu wenye akili timamu hawatumii nguvu, wanatumia plans ambazo hazipo, mimi naona. Umeona? Hiyo ndo challenge.
Kwa hiyo jamaa wakikazana sijui no reform no election, una reform nini sasa?
Lakini inavyoonekana kwa sera yao ya reformation, kama katiba imevunjwa hivi au haiko kwenye utaratibu wake, kwa maoni yako katiba yetu hii no reform no election ni kama vile katiba haiko kwenye mstari na wanahitaji katiba ibadilishwe.
Sera ya nini?
Kwa maoni yako katiba unaionaje?
Mimi the issue, mimi sina issue na katiba.
Mm.
Ndio katiba najua ina mapungufu, lakini sina issue sana na katiba.
Mhm.
Mimi na issue na wananchi wa nchi husika.
Mm. Mm.
Hiyo ndo mimi na shida nao.
Mhm.
Wananchi wa nchi hii they are very passive na ni wapumbavu kwa sababu wamedumazwa na taasisi za kidini.
Mhm.
Kwa hiyo kutokana na hiyo, nao viongozi wa kisiasa wahuni wanatumia that opportunity kwa sababu wanajua taasisi za kidini zitawatuliza.
Okay. Mm.
Ndio maana nawaambia watu mara nyingi, hizi dini zenu ni walainishaji wanaofanya kazi na wahuni wanaowaonea.
Mm. Eh.
Sijui umenipata vizuri. Kwa hiyo shida yangu mimi ni raia wa nchi hii.
Mhm.
Mimi sina shida sana na katiba, kwa sababu raia wangekuwa timamu wa nchi hii, katiba ingekuwa timamu.
Mhm. Mm.
Raia wa nchi wakiwa timamu, huhitaji mwanasiasa wa chama cha upinzani kukuambia kwamba kuna kitu hakiko sawa. Wewe mwenyewe you have to see kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Mm. Na kutake action.
Yes, na kutake action. Lakini raia wa nchi hii, si unasikia wapinzani wenyewe wanakuambia tutaenda kulalamika hadi kwenye nyumba za taasisi za kidini.
Taasisi za kidini
Taasisi ya kidini imesajiliwa na serikali, unaenda kulalamika nini? Hawakusikilizi.
watakusikiliza kinafiki.
Watakusikiliza tu shape shifting. Sasa hivi watakuwa na wewe, baadaye watakuwa na rais.
Ah.
Basi.
Ah, nimesikia na mashirika ya kimataifa.
Mashirika ya kimataifa nani anayapa hifadhi? Si serikali. Unadhani atakusikiza mpinzani unawapa nini? Mashirika ya kimataifa serikali ndio inawapa miradi. Bwana wewe kachimbe kule madini, wewe lete chanjo zako hapa upige dili, wewe fanya hivi, wewe njoo ubadilishe mbwa.
Mm. Watawageukaje? Watawageukaje? Mbwa wavalishe nini?
Wewe njoo ubadilishe mbegu hapa, tunakupa vitalu. Watakusikilizaje? Wewe una nini cha kumpa? Una migodi, una nini, una watu, utampa nini?
Kwa hiyo kitu haitasikilizika mzee.
Haitasikilizika. Hizi ni kelele tu wapinzani wanapiga kwa sababu hawana ajenda za kusema. Basi mimi nishasema nchi hii wapinzani hawana ajenda ya kwenda Ikulu, wana ajenda tu ya kupigizana maneno na CCM. Siku wakiwa na ajenda watafuata procedure, watengeneze watu kuanzia chipukizi huko chini, watengeneze watoto wa kuinstall spirit zao za upinzani.
Mm. Na nakumbuka
Lakini ukutane tu na watu hapa wanaelewa hewani useme ni watu wako, never.
haitokei mzee.
Haiwezi kutokea, haiwezi. Na hata sasa hivi upinzani hata wakisema no reform no election, kwa upande wa nikiangalia mimi, wana mtu gani mwenye power ya kushindana na mtu aliyeko madarakani?
Mm. Mm. Mhm.
Yaani mtu ambaye ana fame ya kushinda. Maana siasa za nchi zetu zinaongozwa na fame, umaarufu.
Popularity
Wana mtu gani mwenye fame anaweza kushindana na mtu aliyeko madarakani? Hamna.
hakuna.
Sasa aliyeko madarakani kila mahali kuna picha zake. Psychologically ametengenezewa fame. Nyie hamna, mna mtu gani ambaye? Hawana fame. Wangeipata kwenye ubunge. Haya, ubungeni hawakwenda for almost hizi 5 years zinaisha. Haya, hawana fame.
Hawajakanyaga ndani.
Siasa za Tanzania sio logical. Alafu unavyosema no reform no election, nani ana elect?
Ni wananchi.
Ni wananchi, sio wewe una elect.
Si ndio maana wanalilia kwenda huko wananchi. Eh?
No reform no election, nani ana elect? Ni wananchi. Alafu nchi hii anaye elect sio mwananchi, mwananchi anashinikizwa kuelect.
Mm.
Maana wananchi wangekuwa na elect usingekuwa unapiga kampeni.
Mm.
Tupo porojo, njoo tukuhoji maswali ndio tujue tunakuelect au vipi.
Mm. Mm. Kwa kinachotokea wanashinikizwa wananchi. Mm.
Wanashinikizwa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo election anayefanya ni mwananchi, wale wanaenda kukamilisha sherehe ya uchaguzi. Nchi yetu ya Tanzania haijawahi kuwa na uchaguzi. Kuna sherehe za uchaguzi.
Mm. Mm.
Yaani kilele cha kampeni, mimi naita kilele cha kampeni.
Okay, wanafikia kilele.
Ndiyo wanafikia kilele cha kampeni.
Mm.
Umeona?
Tathmini yako kwenye uchaguzi wa mwezi wa 10,
Walioko madarakani wataendelea kushinda kwa kishindo, maana toka uhuru wanajenga barabara.
unadhani wapinzani kwenye position za ubunge watakuwa wengi kipindi hiki kuliko chama tawala?
Baadhi wanaweza wakapata, ila wengi hawatapata.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu zilizopo, hawana fame, hawana umaarufu.
Okay.
Watapata wale wenye umaarufu tu, wasio na umaarufu wapati. Na wale watakaopata wa upinzani ni umaarufu umewasaidia kufahamika, sio kwamba ni weledi, hakuna.
Ah. Okay. Na watu watawachagua emotionally.
Na hata hao wengine wa chama tawala watachaguliwa kwa sababu ya umaarufu na shinikizo, sio kwamba watachaguliwa kwa sababu wana uwezo.
Mm. Mm.
Kuna wabunge nchi ukiwaangalia tunajiuliza hii bungeni aliendaje?
Aliingiaje?
Sema kwa vile mambo ya kilimwengu ni mengi, kwa hiyo wataenda enda.
Ba. Wataenda kugusa hapa hapa.
Lakini wapinzani hawataenda wengi. Mimi sioni kama wapinzani wanaenda wengi. Kwa sababu nina hakika wengi ambao wangechagua wapinzani hawatapiga kura, hususan vijana. Na hakika wengi hawatapiga kura.
Se.
Na hakika hiyo, kwa sababu nina hakika wengi hawajajiandikisha.
Vijana hao.
Yes. Na ndio maana unaona nilikuwa naangalia hapa tarehe ambazo mmetumia sijui kwenda kujiandikisha. Ukiangalia tarehe zilizowekwa kujiandikisha unaona ziko kimkakati. Mimi siwezi kwenda kushinda siku nzima eti nasubiri kujiandikisha nipige kura. Hiyo biashara sifanyi.
Nalipo shilingi ngapi?
Sina huo muda. Kwa nini sijiandikishe kwenye nishasema?
Ehe.
Kama wapinzani wanataka reform, wafanye reform hata kwenye kujiandikisha. Watu tujiandikishe kwa, haiwezekani mimi na smartphone alafu nikaunge foleni, my brother, nitakuwa very stupid.
Mambo Ehe. Mambo gani? Mambo gani hayo?
Mimi nilishasema siku nitajiandikisha tena nchi hii kupiga kura ni siku nitajiandikisha kwenye smartphone yangu.
Ehe.
Kama haitatokea sitawahi kwenda kujiandikisha kupiga kura.
Eh?
Kwa nini nipoteze siku nzima ya kuzalisha mapato ya nchi niende nisimame nisubiri kujiandikisha foleni?
Eh. Au nikasimama kupiga kura masaa 10.
Mimi sina hiyo biashara, sifanyi. Muda wangu ni wa muhimu sana kuliko kura. Muda ni wa muhimu sana.
Si.
Siwezi kwenda kukaa pale siku nzima. Siku nzima mimi nikienda kukaa kujiandikisha kupiga kura, hiyo siku nzima naweza kuandika kitabu cha peji 300
Mhm. Mm. Na kisa
ili Watanzania wapate maarifa mengine ya kuwasaidia. Kwa nini nipoteze huo muda? Sina hiyo biashara.
kwa hiyo
Kama tunajiandikisha, tujiandikishe kwa smartphone.
Mhm.
Chanipata smartphone yangu, tujiandikishe, biashara imeisha.
Mm.
Kwa jamaa, kama wanataka reform, washinikize watu wajiandikishe kwa smartphone, wenyewe wakaangalia kwenye database.
Mm. Mm.
Over.
Okay. Bwana, hii ni kwa No Reform No Election. Tunakuja tena, hayo ni maoni yetu.